Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Tunaelekea kwenye mialiko ya watu ambao wamealikwa katika shughuli ya Harmonize. Ni kwamba hii shughuli bwana inafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 25, yani kesho Jumamosi, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini the way ambavyo listi ya waalikwa ambao wamealikwa katika hii shughuli bwana imewaacha watu wengi sana hoi, na kiukweli ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo mziki wa Bongo Flava umekuwa, kwa sababu ni jambo ambalo ni kama vile tunaweza kusema kwamba ni kama historia inaandikwa. Unaona? Yani historia inaandikwa kwa jinsi ambavyo Harmonize ameamua kufanya hili jambo. Ni album ambayo inakwenda kwa jina la MS The Album, ambayo kwa kirefu tunaweza tukaiita mziki wa Samia. Unaona, kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe alivyo announce jina la album hiyo. Lakini pia vile vile tayari ameshatoa listi ya wasanii wote au watu wote, viongozi, watu mashuhuri, watu maarufu, wasanii na watu wengine tofauti tofauti, wadau wa mziki na vyombo vya habari ambao wamealikwa katika shughuli hii. Harmonize tayari ameshaposti na kuonyesha listi ya nani na nani na nani ambaye amealikwa. So niko hapa kwa ajili ya kukupa listi ya watu ambao wamealikwa katika shughuli ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Konde 005 ambayo itafanyika siku ya kesho. Watu ni wengi. Watu ni wengi, viongozi wa siasa kama nilivyokuambia kwamba hii shughuli bwana ni bure. Sio kwamba eti ni shughuli labda ambayo kuna tiketi zinauzwa, hapana. Hii ni shughuli ya bure kabisa. Ni shughuli ya bure kabisa. Kwa hiyo wadau wote wanaalikwa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe alivyopost. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe bwana amemposti Mwana FA. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamealikwa katika shughuli hii. Ameandika kabisa hapa, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA amethibitishwa kuwepo. Viwango vya juu vitaonyeshwa tarehe 25 Mlimani City. Kwa hiyo Mwana FA amealikwa, lakini pia vile vile amealikwa Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Ommy Dimpoz naye pia amealikwa. Listi ni ndefu, kwa hiyo tunaenda chap chap. Kuna Ben Pol, Madi, Mario, huyu ni mtu wa karibu kabisa wa Harmonize kwa sababu juzi tu hapo wameachia ngoma ya pamoja inaitwa Disconnect. Lakini yupo Lulu Diva, yupo Moni Centrozone, moja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana hapa Bongo. Moni, ukiachana Moni pia amealikwa Billnass. Rapa mwingine pia ambaye anafanya vizuri. Ukiachana na Billnass kuna Tundamani, huyu ni swaiba kabisa wa Harmonize. Yaani Tunda anamkubali sana Konde, ni watu ambao ni mabrothers, tunaweza kusema hivyo. Hawa ni brothers. Wanakubaliana sana. Harmonize anamkubali Tunda, Tunda anamkubali pia Konde. Kwa hiyo Tunda amealikwa, lakini pia yupo Mac Voice. Huyu ni msanii wa Harmonize, huyu ni msanii wa Rayvanny. Tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny na Harmonize hawana ugomvi. Kwa hiyo Mac Voice, msanii wa Next Level label ya Rayvanny, amealikwa pia katika shughuli ya Harmonize. Rayvanny mwenyewe katika mziki wa mama, Rayvanny naye pia amealikwa kwa sababu tunaelewa pia hawa jamaa wako very peaceful sasa hivi, na Harmonize amepost hiyo, ameandika pale kwamba Vanny Boy amealikwa. Lakini Harmonize pia amemposti Hanscana, huyu ni director mashuhuri tu hapa Tanzania, amealikwa. Young Lunya, mmoja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana, na yeye pia amealikwa. Shilole ni mtu ambaye anajitoa, anajitahidi sana kusupport watu na watu pia wanamsupport, kwa hiyo na yeye pia amealikwa. Amealikwa Mheshimiwa Albert Chalamila, huyu ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na yeye pia amealikwa. Lakini ukiachana na Chalamila mheshimiwa, amealikwa pia mtu anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Toba Nguvila. Umeona? Huyu naye pia mkuu wa wilaya ya Handeni, naye pia amealikwa. Lakini ukiachana na huyo pia vile vile yuko G Nako G Warawara, huyu ni msanii wa hip hop hapa Bongo tunamfahamu, na naye pia amealikwa. Dr. Damasi Ndumbaro na naye pia amealikwa. Huyu ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Damas Ndumbaro, huyu ni mheshimiwa na naye pia amealikwa. Lakini pia yupo Mheshimiwa Edward Mpogolo, huyu pia ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa Mpogolo naye pia amethibitishwa kuwa amealikwa na Harmonize. Lakini pia vile vile yupo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, huyu ni waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Tanga. Ummy Mwalimu naye pia amealikwa. Lakini bila kumsahau huyu hapa ni Mheshimiwa Jerison Msigwa. Huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Jerison Msigwa, yeye naye pia amealikwa. Lakini ukiachana na Mheshimiwa Jerison Msigwa yupo Mheshimiwa Jokate Mwegelo, huyu yeye ni katibu mkuu wa UVCCM Taifa, Jokate Mwegelo na yeye pia amealikwa. Lakini ukiachana na Jokate yupo Mheshimiwa Paul Makonda.
Mwamba huyo hapa na naye pia amealikwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Baba Kigan amealikwa pia katika shughuli hiyo. Obviously tunaweza tukamuona labda atakuwepo, lakini Mheshimiwa Nape Nnauye na naye pia amealikwa. Huyu ni waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari, naye pia amealikwa katika shughuli hiyo kwamba atakuwepo. Ukiachana na Mheshimiwa Nape, yupo pia waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, naye pia amealikwa, mpaka waziri wa maji atakuwepo pia. Lakini Mheshimiwa Bombare Matinyi naye pia huyu ni msemaji mkuu wa serikali bwana, naye pia atakuwepo. Bila kumsahau Mheshimiwa Zungu, huyu ni naibu wa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zungu naye pia atakuwepo hapo, Mheshimiwa Zungu Musa. Okay, ukachana na yeye pia atakuwepo Mheshimiwa Dr. Abbas, huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Utalii. Naye pia atakuwepo Mheshimiwa Abbas. Lakini mkurugenzi mtendaji wa TIC, huyu ni Mheshimiwa Gilad Terry, naye pia atakuwepo. Ukiachana Gilad Terry, atakuwepo pia Mheshimiwa Halima Bulembo. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Halima Bulembo atakuwepo pale. Lakini pia mheshimiwa, okay, huyu ni Mpoto. Huyu ni Mrisho Mpoto, naye pia atakuwepo pale. Ukiachana Mpoto atakuwepo AY ambaye ni Yesaya, mmoja kati ya legend kwenye upande wa hip hop hapa Tanzania. Atakuwepo Elizabeth Michael, huyu of course lazima awepo kwa sababu tunaelewa kabisa Harmonize yuko katika ubia na EFM, na EFM ni mkurugenzi wake ni Majizo, na Majizo mkewe ni Lulu Elizabeth Michael, so obviously Lulu atakuwepo pale. Juma Jux, sijui kama atakuja lakini naye pia amealikwa. Juma Jux, Joh Makini naye pia amealikwa, rapa bora tu hapa Bongo. Wema Sepetu pia amealikwa. Dogo Janja amealikwa, huyu pia ni msanii. Platform, huyu naye pia ni msanii wa Aba kama sikosei, nadhani alisainiwa na Aba hivi karibuni, naye pia atakuwepo. Jacqueline Wolper atakuwepo pale. Auntie Ezekiel atakuwepo pale. MC Garbi atakuwepo pale. Garawat atakuwepo pale. Lakini kitu ambacho kimewashtua watu ni kwamba ZUCHU naye pia amealikwa bwana. ZUCHU amethibitishwa kuwepo katika uzinduzi wa album. Kuna wadau wanasema kwamba ZUCHU hawezi kwenda, kuna wengine wanasema kwamba ZUCHU ameshasema haendi. Hayo ni maneno, you never know, huenda ZUCHU akawepo, lakini ZUCHU amealikwa pia na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mzozo huko mitandaoni, kwa sababu juzi tu hapo alikuwa anatupia na maneno. Yupo pia Steve Nyerere amealikwa. Poshi Queen, huyu ni bebe wa Harmonize. Mwijaku atakuwepo pale DC. Mheshimiwa Hassani Bomboko, huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, na naye pia atakuwepo. Mheshimiwa Sixtus Mapunda, huyu ni mkuu wa wilaya ya Temeke, na naye pia atakuwepo pale Sixtus Mapunda. Mheshimiwa Abubakari Kunenge, huyu ni mkuu wa mkoa wa Pwani. Umeona, kuna Mheshimiwa Alina Okash, huyu ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Pwani. Mheshimiwa Nixon Simon, huyu ni Nikki wa Pili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kibaha. Umeona, eh? Lakini pia vile vile atakuwepo Aslay, atakuwepo watu ni wengi, atakuwepo Gigy Money, huyu ni mwanae kabisa, ni mshikaji wa Harmonize. Atakuwepo Whozu pale Dingo, Dully Sykes, atakuwepo pia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye yeye ni naibu waziri ofisi ya management ya utumishi wa umma na utawala bora. Lakini atakuwepo Mheshimiwa Ally Hapi, huyu ni katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi CCM Taifa. Atakuwepo pia vile vile ndugu Amos Makalla ambaye yeye sasa hivi ni katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa, Amos Makalla. Lakini pia yupo Mr. Masanja Kadogosa, huyu yeye ni katibu wa bodi shirika la reli Tanzania, Mr. Masanja Kadogosa, na yeye pia amethibitishwa kuwepo pale. Joel Master comedian, Manifongo msanii wa Singeli, Dr. Kadmon Mapana, huyu yeye ni katibu mtendaji wa BASATA. Huyu ameonyesha ushirikiano mkubwa pia kwa wasanii, kwa hiyo naye pia atakuwepo. Mpoki atakuwepo pale, mfanyakazi huyu wa EFM, Rosary, Millard Ayo, Irene Uwoya, Zamaradi Mketema, lakini pia Zembwela Babu atakuwepo pale, Master J, Tommy Flavour msanii kutoka Kings Music, Stan Bakora huyu ni rafiki wa Harmonize, Maua Sama, Aba Process, Mani Water au ni maproducer. Atakuwepo pia Esto Kizi producer, atakuwepo pale B-Boy Beats producer mkubwa tu wa Harmonize. Umeona bwana, so hao ndo watu ambao wamealikwa na listi imeishia hapo mzee, ambao hawajatajwa hapo ujue hawajaalikwa. So Hao wengine ambao hawajatajwa wakitokea pale huruhusiwi kuingia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.